Ya simu itaboreshwa zaidi na hiki kifaa kwa kiganja chako kitaunganishwa na simu yako, au kutakuwa na kifaa kingine ambacho kitaonekana kama kioo asilani ambacho kitaunganishwa na kifaa kilicho mwilini mwako kitakachotumika kusoma taarifa zilizo katika kile kipande mkononi mwako, kukuwezesha kufanya mawasiliano au kitu kingine chochote kitatokea na kuonekana juu ya kioo kile. Japokuwa yawezekana unashangaa kwa hiki ninachokisema, lakini nataka ujue ya kuwa tayari upo katika zama za mpinga Kristo kiteknolojia. Popote utapoenda kwa manunuzi, labda tuseme katika kununua nguo, utajiona kwenye kile kioo ukiwa umevaa ile nguo, na kama ile nguo ulioichagua ni saizi yako, utagundua. Haya maendeleo ya kiteknolojia yatapendwa na kufurahiwa na watu wengi, lakini dunia isijue imeuzwa kwa mfalme mwingine kabisa. Watakapokupandikizia hicho kifaa kwenye mkono au paji la uso, mwili wako utakuwa unafanya kazi kama tarakilishi, namaanisha kompyuta. Unaweza kuwasiliana kirahisi zaidi na mtu yoyote kwa kutumia muamala katika mkono wako. Kila mtu ataipenda hiyo, kwa sababu utaona ni zama mpya za sayansi na teknolojia, lakini usitambue ni zama ya namna gani. Siku za usoni Mastercard zitaondoka kwa mujibu wa sera ya kifedha. Wakati huo mashine za ATM nazo zitatoweka sokoni, na njia pekee ya kuweka, kutoa au kutuma pesa itakuwa ni kwa njia ya microchip iliyo katika mkono au paji lako la uso. Kwa hiyo usidhani kuna mtu atakulazimisha kutumia huu mfumo, isipokuwa mazingira ya wakati husika ndiyo yatakayokulazimisha kuutumia. Baada ya unyakuo ndipo hasa utatekelezwa kikamilifu. Kwa hiyo kanisa linatakiwa kuamka katika usingizi na kuomba. Japokuwa mnyama hatapanda katika nchi sasa, lakini mipango na maandalizi ya ujio wake inawekwa sasa, uamini au usiamini. Vile vile huduma za matibabu zitatolewa kutumia mfumo huu. Hakutakuwa tena na kuandika rekodi na taarifa za matibabu ya wagonjwa katika karatasi. Utatakiwa ukiwa na hicho kifaa mwilini mwako kuweka tu mkono wako juu ya mashine, na ile mashine itabaini mara moja tatizo la kiafya lililo mwilini mwako, kwa sababu kile kipande kidogo kilicho mwilini mwako kina taarifa zote za utendaji kazi wa mfumo wa mwili wako pia. Kwa hiyo hapa mambo kama x-ray na CT scan, ultrasound na kadhalika weka pembeni. Kwa hiyo pia mfumo wa bima ya afya uliopo sasa hautahitajika, kwa sababu kadi ya bima ya afya na miamala yote ya kifedha mtu atakuwa anatembea nayo mwilini mwake. Vile vile kipindi hiki hatutahitaji kuwa na visa ya kusafiria. Hata katika uwanja wa ndege hakutakuwa na watu wa usalama wa kukukagua maadamu una kipande mwilini mwako. Maana kile, nirudie tena, kina taarifa zako zote. Unaweza kwenda nchi yoyote bila visa kwa sababu utakubalika popote duniani kama raia wa dunia hii. Hii ni kwa sababu